Bunge power. Mimi kwa majina ninaitwa Kamanda Calvin, mzaliwa wa Nyaribari Chache constituency, Kisii Central Ward. Mimi ni mpigaji kura wa hapa. Kwanza kabisa siwezi ongea kama mheshimiwa wangu hapa. Sisi kama vijana tulisema kina Monyenye wamekula chakula wametosheka. Hao watu tunataka tuone new faces. Sasa mimi nataka kwanza mheshimiwa wangu hapa 2027 Bwana Andrew Mochache hapo hapa azungumze kabla yangu. Yes.
Asante sana vijana wenzangu na watu wangu wa Kisii Central Ward na watu wote wa Kisii County. Mimi kwa majina naitwa Andrew Moindi Mochache, the acting MCA wa Kisii Central Ward and at the same time the incoming MCA Kisii Central Ward. Leo hii nimesimama hapa ili niweze kuongea na mimi maneno machache kuhusu yale ambayo yanaendelea. Niliona mwenzangu alisimama hapa akaanza kukosoa watu wa Jubilee. Nataka niwaambie kwamba Jubilee iko imara. Jubilee hapa Kisii iko imara. Tukiongea Jubilee tunamaanisha Mheshimiwa His Excellency the Sixth Matiang'i. Matiang'i. Mr. Fix It. Huyo ndiye president wetu. Na tunataka kusema hivi, kuna wale wenzetu ambao tumetuma katika lile kundi la Linda Mwananchi waweze kutushikilia yule jamaa asiende, asione watu wengi akadhani yeye ndiye atakuwa president aanze kuuliza. Tumetuma wale vijana pale wa nguvu waweze kumshika vizuri, waweze kuhakikisha kwamba yeye kazi yake ni kusupport Matiang'i, lakini si yeye asimame. Yule kijana Sifuna tunamheshimu na tunampenda sana na hatutaki kuua yeye kisiasa, kwa sababu ukimwambia asimame 2027 ni president ni kama kumuua. Hata tuseme for example amesimama 2027 amepigiwa kura kama president, niambie baada ya miaka 10 atakuwa amemaliza na ameenda akiendanga. Mbona tumalize huyo jamaa kisiasa mapema hivyo? Na hata yeye anajua hawezi simama 2027. Na ndio maana tumemtuma pale aweze kumobilize pale Western. Pale Western tunataka akuwe ndiye kusema pale Western. Muliona juzi Natembeya ni rafiki yetu mzuri sana, lakini alisimama na yeye akasema huyu ndiye tumeweka mbele, kwa sababu katika jamii lazima muwe na mtu ambaye mnaita kingpin. Na kingpin tunataka tufanye Sifuna akuwe kingpin ya watu wa Western. Ndio maana tumemtuma hapo kwa Mulembe Nation. Tunataka awe yeye ndiye spokesman hapo. Tunataka amalize hao jamaa ambao wanaitwa Wetangula na mwingine ambaye anaitwa Mudavadi na mwingine ambaye anaitwa hao wengine wote wa tutam. Tunataka wamalize. So mbona na mimi swali langu ni je, mbona watu wa UDA wanalalamika zaidi ati mbona akina Kibagendi, mbona akina Engoko, mbona akina nani, akina Barongo na akina Onyonka, ati mbona wanaenda pale kwa Linda Mwananchi? Tunataka tuwaambie wale vijana tumewatuma huko, wakati major decisions zinakuwa made hapo kwa hiyo Linda Mwananchi, Wao tumewatuma wako kwa tunataka sijaona mtu wa Jubilee akilalamika, sijaona mtu wa One Term akilalamika.
They are on mission.
Watu ambao wanalalamika ni watu wa UDA. Mbona it is like wanaona kuna jambo hapa na wanataka kuona kwamba tumeachilia yule Sifuna asimame. Sifuna hawezi simama kama president. Sifuna anaendelea kujipanga, tutafutie Matiang'i.
Yes.
Mtu ambaye tuko naye 2027 ni Fred Okengo, huyo ndio president. Na tunataka tuseme hivi, kuna wale wanasema ati raundi Matiang'i amenyamaza sana. Hajanyamaza.
Hajanyamaza, kampeni bado.
Huyo anaendelea kujipanga, anaendelea kustrategize, anaendelea kujiorganize vizuri, na timu yake bado inaendelea kujipanga.